Muungano oye! Ndugu wa Tanzania, najua tuna vijana wadogo wanasikia tu muungano muungano. Leo hii ni tarehe 26 ya mwezi wa 4 kwa mwaka huu 2023. Kila tarehe hii ya mwezi huu wa 4 hapa Tanzania huwa tunaadhimisha sherehe za muungano. Muungano huu ulitokana na viongozi wetu wakuu wawili waanzilishi wa mataifa haya, upande huu Tanganyika wakati huo na kule Zanzibar, huku hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kule Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Hawa viongozi wawili walijua kuwa wananchi wa maeneo haya Tanganyika na Zanzibar ni ndugu na tuna mwingiliano ambao hatuwezi kuubagua wala kuutenganisha. Wakafanya maamuzi ya busara kabisa ya kuunganisha ili tuwe shughuli za pamoja, tuendelee kufanya shughuli za maendeleo pamoja na tuendelee kukuza jamii zetu pamoja. Na tukio hilo lilifanyika siku ya tarehe kama leo na mwezi kama leo, tarehe 26 mwezi wa 4. Na kwa hiyo basi kila mwaka ikifika tarehe 26 mwezi wa 4 tunaadhimisha muungano huo wa Tanganyika na Zanzibar, na kule Zanzibar kuna Unguja na Pemba. Leo hii hakuna mtu wa huku anayeshindwa wala kuzuiwa kwenda kule, au mtu wa Zanzibar, kwa maana Unguja na Pemba, hakuna ambaye anazuiliwa kuja huku kufanya shughuli zake za maendeleo. Hiyo ndio faida kubwa ya muungano, na leo ndio siku ya maadhimisho yake. Sasa sherehe ya mwaka huu, viongozi wetu hawa wakuu wawili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, waliangalia mwaka huu ni mwaka wa 59, lakini mwakani ni mwaka wa 60. Ni mwaka upi tusherekee kwa kishindo? Wakasema bora tuadhimishe kwa kishindo mwaka wa 60. Kwa hiyo baada ya makubaliano hayo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akatoa maelekezo kwamba maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano wa Tanzania washerekee kwenye maeneo yao, na mikoa yote iratibu sherehe hizo. Kila mkoa uweke shughuli zao ili wananchi wa maeneo yao wanaweza kuamua kwenda kufanya usafi hospitalini, kwenye masoko, kwenye vituo vya mabasi na shughuli nyingine zote za maendeleo au namna nyingine yoyote ile, ili mradi wafanye shughuli hiyo wakijua kuwa wanaadhimisha miaka 59 ya Muungano. Na ndio kwa sababu mwaka huu mkoa wa Dodoma umeamua kusherehekea kwa utaratibu wa kila wilaya kuwa na sherehe zake, na mkuu wa mkoa ameeleza namna alivyopanga sherehe hizi za miaka 59 kwa mkoa wa Dodoma. Pamoja na shughuli hizi, viongozi wakuu wote wanaendelea na shughuli za kuweka mawe ya msingi, kukagua na kufungua miradi mikubwa ya kimkakati inayojengwa kwenye maeneo yetu. Mradi huu wa vituo vya zimamoto Tanzania ni miongoni mwa miradi ya kimkakati iliyoratibiwa na kuagizwa na kutekelezwa na serikali yenu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi niko hapa, makamu wa rais yuko Dar es Salaam, mkuu wa nchi ana shughuli zake kule Zanzibar pia, makamu wa pili, makamu wa kwanza, rais wa Zanzibar, sote tunafanya kazi za kupita kwenye miradi hii kwa kuweka mawe ya msingi, kwa kukagua au kuzindua. Hapa Dodoma tuna bahati, kwenye mpango mkakati wa wizara hii tunajenga majengo haya ya vituo vya jeshi letu la zimamoto na uokoaji kwa ajili ya kutoa huduma sasa kwa wananchi wake. Kwa leo hii ni siku ya uzinduzi wa vituo hivi, nitatamka baadaye rasmi. Nataka nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni, mbunge na waziri wa mambo ya ndani, kwa kuratibu shughuli hizi za kujenga miradi hii nchi nzima, hapa Dodoma ikiwemo. Lakini pia leo hii kapata nafasi ya kunialika kuungana naye kwa ajili ya kuungana na wananchi wa Dodoma kuja kushuhudia uzinduzi wa vituo vyetu. Vituo hivi vya zimamoto hapa Dodoma, tuna hiki hapa Chamwino na kingine kiko Nzuguni. Kwenda nitakapotamka nazindua vituo hivi, automatically nazindua vyote viwili kwa wakati mmoja, lakini heshima hiyo nayo nyie wana Chamwino. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wote mliojumuika hapa kuja kushuhudia shughuli hii, kwa sababu jeshi hili ni muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku, na uwepo wenu unaonyesha thamani kubwa sana kwenye majengo haya na uwepo wa jeshi hili kwenye eneo hili. Na hii inaonyesha mapenzi yenu kwa jeshi letu, lakini pia na serikali yenu. Tunaposema serikali yenu, pamoja na viongozi wake. Ndugu wananchi,